Wiki hii katika Maisha na Afya tunamulika tatizo la seli zinazokuwa nje ya kizazi cha mwanamke. Mtaalamu wa afya atatueleza chanzo cha endometriosis na matibabu yake yalivyo. Tatizo la mimba za utotoni na watoto kutelekezwa nchini Malawi limeibua faraja kwa jamii. Hii ni Maisha na Afya kutoka Washington. Endometriosis ni ugonjwa ambapo tishu zinazofanana na utandu kwenye uterus zinakuwa nje ya uterus. Mara nyingi basi huathiri ovary, mirija ya misuli ambayo husafirisha mayai kutoka kwenye ovary hadi uterus. Shirika la Afya Duniani WHO linasema endometriosis huathiri wanawake milioni 190 wenye umri wa kuzaa duniani kote. Hali hii basi inaweza kuanza wakati wa hedhi ya kwanza ya msichana na inadumu hadi ukomo wa hedhi. Wataalamu wa afya pia wanasema uelewa kuhusu endometriosis bado ni mdogo sana barani Africa na kuwaacha wanawake pamoja na wasichana wengi wakiteseka kimya kimya. Hata hivyo, shirika moja lisilo la kiserikali nchini Nigeria linaongoza kampeni ya kuongeza tahadhari ya umma na kuwasaidia wanawake kukabiliana na hali hii. Mwandishi wa VOA Timothy Obiezu anaripoti kutoka Abuja na BMJ Muridhi anaisoma ripoti kamili.
Miaka 20 iliyopita Sharon Ngechi Adu alishuhudia mzunguko wake wa kwanza wa hedhi akiwa na umri wa miaka 15. Kila mwezi tangu wakati huo, anapoingia hedhi anapata maumivu makali ya tumbo yanayopelekea kulazwa hospitalini.
My mom specifically.
Mama yangu hakutilia maanani jambo hili. Niliendelea kutaabika hadi nipo chuo kikuu. Kihisia daima inaumiza kwa sababu wakati mwingine unafikia hatua ya kujiuliza kwa nini mimi?
Shirika la Afya Duniani WHO linasema hali ya seli zinazofanana na tishu zilizopo kwenye kizazi cha mwanamke, yaani endometriosis, huathiri 10% ya wanawake na wasichana walio katika umri wa kupata mimba duniani kote. Husababisha maumivu makali katika tumbo na nyonga na yanaweza kuongeza hatari ya utasa kwa hadi 50% kwa wanawake. Lakini licha ya tishio hilo, ukosefu wa takwimu sahihi juu ya kuenea kwake katika Africa kusini mwa jangwa la Sahara limesababisha utambuzi ulio hafifu na ripoti ndogo ikilinganishwa na Ulaya pamoja na Marekani.
We have about 30 to 40% of
Tuna asilimia 30 hadi 40 ya wagonjwa wetu wenye endometriosis ambao ni wanawake katika umri wa kushika mimba. Pia inaaminika asilimia 11 ya wanafunzi wetu wasichana wana endometriosis isiyogunduliwa. Unyanyapaa uliopo ni kuripotiwa kutokana na ukosefu wa elimu ya ugonjwa huo. Utambuzi wa wataalam ni nadra na utaratibu wa uchunguzi ni gharama na hupatikani kwa urahisi katika mikoa mingi nchini Nigeria.
Watu wengi hapa hawaoni endometriosis kama ni tatizo kubwa. Hapo ndipo Olivia Nankundu anapojitokeza na shirika lake lisilo la kiserikali Endo Survivors International Foundation. Alianzisha shirika hilo mwaka 2017, miaka kadhaa baada ya kujifunza mwenyewe kuhusu hali yake ya kiafya, kuondoa wasiwasi wa umma na kuongeza utambuzi.
When a young girl walks into a doctor's office,
Wakati msichana mdogo anaingia katika ofisi ya daktari akielezea maumivu makali ya hedhi au kwa Kiingereza endometriosis, haikuwa kitu cha kwanza kwenye akili zao. Niliwafikiria wanawake wengine hawapaswi kuteseka kama vile nilivyoteseka. Pia tunatoa mafunzo kwa madaktari ili waongeze elimu kuhusu hayo maumivu makali ya hedhi au kwa Kiingereza endometriosis.
Taasisi hiyo imesaidia zaidi wagonjwa 2,000 wa endometriosis kupata huduma na inafanya kampeni ya ufahamu kwa maelfu ya wasichana katika shule. Pia inafanya mikutano kutoa ushauri mara kwa mara ili kuwasaidia wanawake wanaoteseka kihisia.
When I joined and
Nilipojiunga nilikutana na wanawake wengine ambapo hadithi zetu zipo sawa. Unajihisi kama tunaishi maisha sawa na nilihisi kupata afueni. Sio peke yangu, sistahili kufikiri sana.
Nwankudu anasema bila kupata msaada mkubwa kutoka kwa serikali pamoja na sekta binafsi, Itakuwa ni vigumu kueneza ufahamu kuhusu endometriosis na wanawake wengi watakuwa hatarini zaidi katika suala hilo.
Na sasa basi nakupeleka kwa wakazi wa Jos nchini Nigeria ambao wana maoni tofauti tofauti ya ufahamu wao kuhusu endometriosis na kile ambacho kinapaswa kufanywa katika jamii ili kuongeza uelewa katika maeneo waliopo.
Endometrium grows is like muscular.
Endometriosis huathiri zaidi mfuko wa uzazi, ambapo endometriosis hukua nje ya mfuko wa uzazi, kwa hivyo inahusishwa zaidi na maumivu makali ambayo wanawake wanayapata, na ni aina ya hali ambayo kama mtu haujui unaweza kuwa na mawazo tofauti, ukiwa na mtazamo tofauti, na wala usitafute wataalamu wa afya ya sayansi.
It's a disease that affects
Ni ugonjwa unaoathiri wanawake katika mfumo wa uzazi. Wakati wa kufanya ngono, unaona damu ikitoka. Kwa kuangalia, unaweza kuona kama hakuna hatua ya kuzuia. Unaweza kupata nafuu kwa kutumia dawa au wakati mwingine upasuaji. Mtu anapopatwa na ugonjwa huo, hapaswi kukaa tu nyumbani na kuanza kutumia dawa za jadi. Aende hospitali ili kurekebisha tatizo.
So the pains in menstrual pain sometimes.
Kwa hivyo maumivu ya hedhi ambayo tunapitia wakati mwingine ni kama kitu cha kawaida, wakati mwingine unaona sio kawaida. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu ya maumivu yaliyopo. Wakati mwingine miguu inavimba, unatapika, unakosa hamu ya kula chakula. Baadhi ya wanawake wanalazimika kulazwa hospitalini kutokana na maumivu ya aina hii, yanaitwa maumivu ya hedhi. Wakati mwingine ninahisi kama sio jambo la kawaida.
Na wakati huo basi, Dr. Augustine Kwabene Tawia, mtaalamu wa magonjwa ya kina mama kutoka Kumasi nchini Ghana, anaelezea kwa kina kuhusu endometriosis.
Endometriosis is a condition.
Endometriosis ni hali ambayo inamaanisha uwepo wa tishu za endometrial nje ya cavity ya endometrial. Kama unaangalia mfumo wa uzazi wa mwanamke una tabaka tatu. Tuna safu ya nje inaitwa vigezo, tuna safu ya kati ambayo tunaita myometrium na tuna safu ya ndani ambayo tunaita endometrium. Kwa hivyo endometrium inapaswa kuwa ndani ya safu ya ndani ya mfuko wa uzazi. Kwa hivyo mara tu unapokuwa na tishu za endometrium nje ya cavity endometrial ambayo ndiyo husababisha endometriosis. Kwa hivyo kwa maneno rahisi, endometriosis ni uwepo wa tishu za endometrial nje ya kishimo cha endometrial. Endometriosis imekuwa inajulikana kwa miaka, japokuwa kuna chanzo maalum kinachosababisha endometriosis, lakini sababu fulani fulani zimehusishwa na endometriosis ambazo zinapelekea ukuaji wa ugonjwa huo.
With heavy menses, heavy menstruation,
Mwanamke huyu ana maumivu sugu katika nyonga, maumivu ya chini ya tumbo kwa sababu ya endometriosis, na kisha mwanamke huyu kwa kipindi kirefu amekuwa akijaribu kushika mimba lakini bado hajafanikiwa. Kwa hivyo endometriosis ni mzigo mkubwa kwa afya ya uzazi kwa wanawake.
There are treatments, but the treatment
Matibabu yapo, lakini yanalingana na matakwa ya mgonjwa. Matibabu yanaweza kuwa vidonge au pengine upasuaji au hata mchanganyiko wa hatua hizo mbili. Kwa mfano, hatua zote tunazofanya ni kusitisha uzalishaji wa estrojeni kwa binadamu.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington. Rais wa Marekani Donald Trump hivi karibuni ametia saini amri ya kiutendaji ya kuiondoa Marekani katika Shirika la Afya Duniani WHO. Hatua hiyo basi inaweka muda wa miezi 12 kwa Marekani kuondoka rasmi katika Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa na kusitisha michango yote ya kifedha kwa WHO. Ifahamike kwamba Marekani ndio mshirika mkubwa wa kifedha wa shirika hilo, ikichangia takriban asilimia 18 ya ufadhili wake kwa ujumla. Bajeti ya hivi karibuni ya WHO ya miaka miwili kwa mwaka 2024 hadi mwaka 2025 ilikuwa dola bilioni 6.8. Kuondoka kwa Marekani kuna uwezekano mkubwa sana wa kuziweka hatarini programu nyingi za kiafya kulingana na wataalamu wa afya. Hata hivyo basi, Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa linasema linasikitishwa na hatua hiyo kutoka kwa nchi yenye ufadhili mkubwa katika WHO. Anasema msemaji katika shirika hilo Tarik Jasarevic.
The World Health Organization regrets the announcement that the United States of America intends to withdraw from the organization.
Shirika la Afya Duniani WHO limesikitishwa na tangazo kwamba Marekani inatarajia kujiondoa katika shirika hilo.
WHO plays a crucial role in protecting the health and security of the world's people, including Americans, by addressing the root causes of disease, building stronger health systems, and detecting, preventing, and responding to health emergencies, including disease outbreaks, and often in dangerous places where others cannot go.
WHO ina jukumu muhimu katika kulinda afya na usalama wa watu duniani, wakiwemo wa Marekani, kwa kushughulikia chanzo cha magonjwa, kujenga mifumo imara ya afya, kugundua, kuzuia na kujibu dharura za kiafya, ikijumuisha milipuko ya magonjwa na mara nyingi katika maeneo hatari ambapo watu wengine hawawezi kufika.
For over 7 decades, WHO and the United States of America have saved countless lives and protected Americans and all people from health threats.
Zaidi ya miongo 7, WHO na Marekani wameokoa maisha ya watu wasiohesabika na kuwalinda Wamarekani pamoja na watu wote kutokana na vitisho vya afya.
Together, we ended smallpox, and together we have brought polio to the brink of eradication.
Kwa pamoja tulimaliza ugonjwa wa smallpox na kwa pamoja tumesitisha polio. Taasisi za Marekani zimechangia na kufaidika katika wanachama wake na WHO.
American institutions have contributed to and benefited from membership in WHO. We hope the United States will reconsider.
Tuna matumaini Marekani itafikiria upya na tunatarajia itashiriki katika mazungumzo kwenye kujenga ili kudumisha ushirikiano kati ya Marekani na WHO kwa faida ya afya na ustawi wa mamilioni ya watu duniani.
Na sasa basi ninakupeleka nchini Malawi ambapo tunakutana na ripoti au hadithi ya Tusaiwe Mukhondia. Kutokana na maisha aliyokulia, anafahamu vyema mazingira ya kuishi na upweke. Alitelekezwa na mama yake akiwa na umri wa miaka 6 na alilelewa na bibi yake. Hivi sasa basi anawaokoa watoto waliotelekezwa au watoto walio katika mazingira magumu ambao mama zao walipata ujauzito wakiwa watoto nchini Malawi. Ripoti hii kutoka kwa mwandishi wa VOA Chimwemwe Padatha inasimuliwa hapa na Kenneth Bwire.
Tusaiwe Mkonde alitelekezwa na mama yake akiwa na umri wa miaka 6. Alilelewa na bibi yake, lakini kamwe hajasahau alivyokuwa anahisi kuishi bila ya mama. Sasa anajaribu kuwasaidia watu wengine ambao wametelekezwa au kutengwa na mama zao.
We provide shelter, food, like any type of support that a mother or a father provides to their children.
Tunatoa makazi, chakula na aina yoyote ya msaada ambao mama au baba anawapatia watoto wao.
That's what we do.
Hivyo ndivyo tunavyofanya.
Mkondia alianzisha You Are Not Alone au Yana katika eneo la Mzuzu, mji mkuu wa mkoa wa kaskazini mwa Malawi, ili kutoa huduma na msaada kwa watoto 200. Shirika lake pia linatoa nyumba kwa watoto waliotelekezwa au yatima, baadhi wana ulemavu pamoja na watu wazima. Pia anajenga chuo cha ufundi ambapo akina mama waliopata watoto katika umri mdogo wanaweza kuendelea na masomo yao baada ya kumaliza shule ya sekondari.
We want our children to go to college.
Tunataka watoto wetu waende vyuoni. Kama wanataabika kwenda chuo fulani kwa sababu ya ulemavu au changamoto, tunajenga chuo cha ufundi kwa ajili yao ili waweze kujifunza ujuzi ambao unaweza kuwasaidia kujitegemea wao wenyewe.
Debora Magalasi mwenye umri wa miaka 16 ni yatima kutoka wilaya ya Ntcheu, kiasi cha kilomita 500 kutoka katikati ya mji. Amekuwepo Yana kwa miezi 6.
There were some problems that I made that I.
Kulikuwa na matatizo kadhaa niliyoyapata wakati nilipokuwa nyumbani. Nilikosa ada ya shule. Mama na baba yangu wamefariki. Mtu pekee niliye naye katika maisha yangu ni bibi yangu.
Baadhi ya wanajamii waliopo karibu na Mzuzu wanasema juhudi za Yana zimekuwa na matokeo mazuri.
We have seen that the improvement now is going on forward.
Tumeshuhudia maendeleo yanafanyika kwa sababu tumeona watoto wanajifunza, wana shule nzuri. Hivi ni vitu ambavyo tunafaidika navyo.
Malawi kwa sasa ina kiwango cha juu cha mimba za utotoni katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kwa asilimia 29 kulingana na Umoja wa Mataifa. Ukosefu wa huduma ya wazazi na msaada unachochea watoto wengi kuwepo mitaani, anasema Emma Kalia, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha rasilimali za haki za binadamu cha Malawi.
There are some people who have children who they don't.
Kuna baadhi ya watu wana watoto lakini hawajali. Hilo ndilo tunaloliona. Akina baba hawaonekani, hata akina mama pia hawapo.
Katika miaka hivi karibuni, Malawi imepitisha sheria kadhaa za kuwalinda watoto ikijumuisha mkakati wa kitaifa wa kusitisha ndoa za utotoni katika mwaka 2024. Maafisa wa serikali nchini humo wanasema pia wameanzisha programu ya uzazi katika kuwaelimisha wazazi kuhusu haki za watoto.
Hizi ndizo baadhi ya ripoti pamoja na taarifa nilizokukusanyia katika Maisha na Afya kwa wiki hii. Endelea kuitunza afya na kuijali afya yako ili upate maisha na afya yenye furaha daima.
Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka studio namba 56 mjini Washington.